Felix Lyaniva amepata nafasi ya kujitambulisha kwa vijana na wageni waliohudhuria iftari hiyo, akiwaomba ushirikiano katika shughuli mbalimbali za maendeleo na kuomba vijana kupiga vita vitendo vya uhalifu na badala yake kufanya kazi kwa bidii.
Baada ya tuzo zetu, twendeni tukafanya shughuli za kiuchumi za kujiingizia uchumi. Swala la kufanya mambo ya uhalifu hayatatuletea tija, tutagombana vyombo vya dola pasipo na sababu. Kwa hiyo naongoza hapa kundi kwanza kuwe na uhalifu, lakini pili kuwe na madawa ya kulevya. Haya madawa ya kulevya ni tatizo kubwa sana. Naomba hapa nifafanue tu swala la uhalifu mbalimbali. Ndugu zangu, hawa ni vijana. Ninaamini baada ya mazoezi, baada ya shughuli, msidanganywe na watu mbalimbali ambao wanaweza wakatumia kufanya uhalifu kwa namna moja au nyingine.
Lyaniva ameongeza kuwa pamoja na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, amewaomba wananchi kuendeleza matendo mema ikiwa ni pamoja na kutii sheria bila shuruti.
Jitahidi sana haya tuliyofanya tuendeleze, nina uhakika tukiendeleza haya hata kazi sisi serikali kuwa ni rahisi zaidi. Watu ambao wanakuwa watu ambao wanajua, watu ambao wanafuata mambo ya dini, watu ambao wanafuata masharti ya dini, watu ambao wana hofu ya Mungu. Cha msingi ni kuwa na hofu ya Mungu.
Muhamedi Molekwa ni shehe wa kata ya Kurasini akimwakilisha shehe wa wilaya ya Temeke amesema mwezi mtukufu wa Ramadhani unamalizika, hivyo Waislamu hawana budi kuendelea na matendo mema, huku akiwaomba viongozi kuangalia vijana kwa jicho la tofauti litakalowasaidia kujikwamua kiuchumi. Na mwenyekiti wa kikundi cha Smart Member Bwana Musa Mohamed Mtulia kuwaomba viongozi wa vikundi vingine kushirikiana.
Kwa hiyo tunawaomba viongozi wenu nyinyi, kikundi hiki, lakini pia na vikundi mbalimbali ambavyo vitakavyoanzishwa katika system kama hii, kuhakikisha mnawaunga mkono kwa nguvu zote, kuhakikisha baada ya kutengeneza umoja usije ukaparaganyika tena.
Viongozi wote walikuwa kwenye vikundi mbalimbali vya michezo waainishe vijana ambao wana vipaji, wawatambulishe kwa Smart Members ili Smart Members iweze kuwasaidia vijana hao waweze kutumia vipaji vyao sio tu kwa ajili ya kupata afya kutokana na michezo hiyo, pia waweze kujiajiri kupitia vipaji vyao na waepukane swala la kusubiri ajira kutoka serikalini.
Abdalla Chaurembo ni meya wa manispaa ya Temeke amesema katika kuangalia kundi la vijana na kina mama, manispaa hiyo imetenga shilingi bilioni 5 katika bajeti ya mwaka 2016 2017 ili kujikwamua kiuchumi, huku mbunge wa wilaya ya Temeke Abdalla Ali Mtolea akitoa wito kwa makundi mbalimbali kujitokeza na kupata ushauri kuhusiana na masuala ya kiuchumi.
Na katika bajeti ya mwaka huu ambayo tumeanza nayo juzi, tumewekeza bilioni 5 kwa ajili ya mfuko wa kina mama na vijana. Kwa hiyo bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya vijana na bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya kina mama. Nikuthibitishie vijana hawa tuko nao bega kwa bega na tutaendelea kuwawezesha katika mifuko hiyo ambayo nimewekeza.
Na vijana popote mlipo, kina mama wako kwa waume, mkiona mna kikundi chenu, mmetengeneza kikundi chenu, hata kama bado hamjui mfanye kitu gani, fikeni ofisini kwangu, mtaalamu atazungumza na nyinyi na mtajua kitu gani mweze kufanya. Lengo ni kuhakikisha Temeke hii kila mtu anakuwa na shughuli ya kufanya. Ninyi wote hamwezi mkaingia viwandani mkaajiriwa, lakini mkikaa katika vikundi, mwisho wa siku utajikuta kila mtu ana shughuli ya kufanya.